Sema mimi sirogwi. Na wewe utafanikiwa. Haleluya. Nitaomba bibi wawili pamoja na mama Choma, jiandaeni. Nadhani kuna ratiba niliwapa. Mpo kwenye maombi? Yupo kwenye maombi? Mama, ninaomba sogeni hapo mbele. Haleluya. Nikiwa hapo ndani, tukitoka mazingira haya ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Mmenizaa, nawapenda, nawaheshimu sana. Haleluya. Kuna kitu nataka niwaambie, naomba muangalie watu. Utumishi ni neema ya Mungu. Kumtumikia Mungu ni neema, sio kwa akili ama ufahamu wetu. Haleluya. Na ninakumbuka mpaka leo ninafikia hatua hii, ninaitwa mtume. Sijajiita mtume bure ama sijajiita mchungaji bure. Haleluya. Kwa bahati nzuri Mungu alinipa hekima muda mrefu sana ya mimi kutunza kumbukumbu ya kazi ya Mungu niliyoifanya. Haleluya. Unaweza kuona ni kijana kweli, sijazeeka bado kijana, lakini kazi niliyoifanya na ninayoendelea kuifanya ni kubwa sana. Bwana ainuliwe sana. Ni kubwa sana. Katika nikiwa na miaka 17 nimeweza kusimamia kanisa la watu 100 nikiwa na miaka 17. Haleluya. Na kutoka hapo nimeweza kufungua makanisa sio moja, yani 8. Tuma Roho Mtakatifu ukae na sisi hata kwa sauti yangu inaita Bwana uniokoe. Asante Yesu. Kwa sauti yangu inaita Bwana uniokoe. Naomba fumba macho, kila neno nitakalolisema utasema tu kwa nyuma, amina. Bibi wawili ambaye ni Mama Elizabeth, unakubali leo kuingia agano kubwa na Mungu ya utumishi pasipo kujali hali ya hewa, mazingira, mateso, na kusimama katika msingi wa neno la Mungu na sio kwenda kushoto ama kulia. Je, uko tayari kwa hilo? Amina. Makofi kwa Yesu. La mwisho na tatu, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana, bibi wawili, upo tayari kutii maono haya ya ubalozi wa mbinguni ambao Bwana alitupa pamoja na kuheshimu? Upo tayari kutii na kutekeleza misingi ya ubalozi wa mbinguni, kuheshimu wabeba maono pamoja na kuwaombea, kuwakabidhi mikononi mwa Bwana na kuwatakia amani siku zote na kutokusikia maneno ya watu? Je, uko tayari kusimamia msingi huo katika maisha yako? Amina. Makofi kwa Yesu. Bwana nisaidie. Sitoweza mwenyewe, kwa nguvu zako nitaweza. Ukiwa ndani yangu nitaweza. Bwana Yesu, nipe chakula na mavazi, nitakutumikia maisha yangu yote. Usiniache Bwana, katika uzee wangu nikaokoe wengi, nikafungue wengi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Tumikia Mungu juu yake, naweka muhuri ya huduma ndani yake Bwana, awe na uwezo usio wa kawaida siku zote anapoheshimu makubaliano Bwana ambayo ameisema mwenyewe kwa kukubali moyoni mwake. Mungu kamtumie mikono.